Kwetu.
Inawezekana ni kwa mara ya kwanza kabisa kuungana nasi, kwa mara ya kwanza kabisa umefungua televisheni yako na kukuta kipindi hiki, nikwambie kwamba hiki ni kipindi mahsusi kwa ajili yako popote pale ulipo. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV, kipindi ambacho kinabeba na kusheheni matukio mbalimbali yenye kukuelimisha, lakini pia burudani unaipata ndani yake. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha tunakuletea kile kilicho bora na kizuri kwa ajili yako popote pale ulipo. Kama ilivyoada na kawaida, Madam Swahiba ndani ya Swahiba Design ndiye ambaye anasimamia swala zima la mavazi kuhakikisha mimi naweza kudamshi, lakini pia Johnny Hair anapatikana pande za Sinza madukani, ndio ambaye ameweza kuniwezesha mimi kwa upande wa kupendeza pia huko kichwani. Asante sana zaidi ya sana. Fatma Abdallah ndo langu jina, na hii ni Kwetu ya Wasafi TV, na kama ilivyo ada na kawaida pia MBELEKO ndo segment ya kwanza ambayo tunakuwa tunaanza nayo. Ni nani ambaye tunaye, ana sababu zipi ambazo zimetufanya sisi tuweze kumbeba yeye, na kuambia karibu.
MBELEKO ndani ya Kwetu.
Kwa majina naitwa Naima Ahmad Abubakar. Nimemaliza mwaka jana 2018 Jangwani Secondary School na mpaka sasa hivi nasubiri matokeo ya shule, posti za shule, kuendelea na masomo ya form 5 na form 6. Kwa sasa hivi najihusisha na project ambayo inaitwa ni Tree Mapping Project, ambayo tunafanya activities mbalimbali kama recycling kama hivi hapa tunavyoona, na mambo ya kuhamasisha jamii na wanafunzi katika upandaji wa miti na kutunza mazingira kwa ujumla. Yeah.
Wakati ukiwa upo nyumbani unasubiri matokeo ili uweze kuendelea na elimu yako zaidi na zaidi, mliwezaje ama uliwezaje kulipata wazo la kusema kipindi hiki nipo nyumbani, acha nitulize akili niweze kutafuta kitu ili nisiwe tu mwenye kutulia nyumbani?
Kwanza kabisa tulivyomaliza tu tukapata ile kama nini ufumbuzi kwamba kuna saa wetu alituorganize shule mbalimbali ambao tulikuwa members wa Roots and Shoots Club. Kwa hiyo tukaja kuwa ni kama volunteers ambao tunajifunza mambo mbalimbali katika hii project yetu. To kama hivyo mambo ya recycling. Kwa hiyo katika activities mbalimbali, yani katika hii project huwa tunafundishwa mambo mbalimbali. Kwa mfano tunapewa ideas about environment. Moja wapo ni kuhusu recycling, ku reduce waste. Kwa mfano plastic bottles imekuwa ni tatizo sana. Hivyo basi tulipewa ideas kwamba plastic bottles zinaweza zikatumika tena katika jamii kuwa kama kitu chengine ambacho kinaweza kutumika na sio tena kuwa kama takataka ambazo zinaweza kuleta matatizo mbalimbali katika jamii au katika mazingira yetu. Hivyo basi nilipata hiyo idea, nikasema kwa nini nisifanye hivi? Ngoja nijaribu. Nikaanza taratibu taratibu mpaka sasa hivi nimefikia hapa.
Naima, unapozungumzia neno recycling, sio kwamba kila mtu ambaye anafahamu, yule anayetutazama muda huu anayo hamu na shauku ya kutaka kujua kinaga ubaga, kwanza unazungumzia kitu gani, ni nini?
Recycling ni kutumia kitu ambacho kwa mfano zile waste materials kama yani takataka. Kwa sababu chupa, kwa mfano chupa kama chupa unavyoitumia, ukishaitumia inakuwa tena haina kazi. Kwa hiyo vile unavyoifanya kuwa ni kitu kingine, kutengeneza kuwa ni kitu kingine ukiachana na hicho kama hicho, ndio inaitwa recycling.
Naima, nikikuangalia umri wako ni mdogo sana. Uliwezaje kutulia ukasema nataka nitengeneze kitu kama hiki ambacho nikiangalia kwa haraka haraka, kwa jicho la haraka haraka unaweza kusema labda kimetengenezwa kiwandani au ni kitu special kabisa kimeweza kutoka kilikotoka moja kwa moja, lakini kumbe ni kazi ya mikono yako. Haya mawazo ya kusema sasa nakaa 1 2 3 natengeneza kitu kama hiki, ulikitoa wapi? Kutokana na umri wako, ni umri ambao unakuwa na vishawishi vingi sana.
Kwanza kabisa nilifikiria kabisa nikae chini, nitulize akili yangu na nifanye vitu kama hivyo, kwa sababu katika mazingira tunayoishi kuna vishawishi vingi, kuna mambo mengi na kuna makundi mbalimbali. Kwa hiyo ili kuachana nayo nikaamua kujiweka ubizi sana katika mambo haya ya recycling. Yeah.
Na upatikanaji wa malighafi wa bidhaa zako hizi ambazo unatengeneza unapatikanaje? Maana tukiangalia hapa tunakuta hizi ni nyuzi ambazo mara nyingi tumezoea kuona zikifumiwa vitambaa vya masofa au kofia za watoto. Upatikanaji wake ukoje malighafi hizi?
Upatikanaji wake ni sio mgumu sana kwa sababu hata hizi nyuzi huwaga Natumia pesa yangu mwenyewe kununua, lakini hizi chupa ndo huwaga naokota ili kupunguza takataka katika mazingira.
Okay.
Yes.
Na ni aina gani ya chupa ambazo unakuwa unazitumia? Ni hizi tu za plastiki, lakini pia tunaona kuna makaratasi haya.
Hili ni kama box chini, kwa hiyo nimeamua kutengeneza kitu fulani ili, yani ili box ilikuwa ni kama takataka. Kwa hiyo nilikuwa nikataka nifanye kitu gani ili nipate kuzungushia kitu hapo iwe imekaa ni kama ni kitu chingine ambacho kinaweza ikatumika.
Okay.
Yes.
Na hiki kitu ambacho umekitengeneza kinaitwaje na kinatumika kwa matumizi gani nyumbani?
Hicho inaweza ikatumika katika matumizi mbalimbali, kuweka vitu tofauti tofauti vidogo vidogo. Kwa mfano akina mama anaweza kaweka hereni, cheni. Kwa akina kaka au yeyote anayevaa miwani anaweza kaweka miwani. Kwa watu wa shule anaweza kaweka penseli, peni na vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikakaa humo.
Na huyu bata huyu ambaye namuona hapa, hili ni plastic. I mean kwamba hii ilikuwa ni chupa kubwa fulani hivi. Uliwezaje mpaka kumtengeneza huyu bata na anatumikaje unapomweka mezani kama hapa?
Niliamua kufanya kitu kama hicho na kutengeneza kitu kama hicho ili kiweze kuleta uvutio wa kuweka kitu. Kwa mfano hiki unaweza ukaweka mezani ukawekea miswaki yako au sabuni, umetoka kuoga unaweza ukaweka sabuni na vitu vingine tofauti tofauti ili tu livutie na sio liwe kama vile ilivyokuwa. Yes.
Na unatumia muda gani kuweza kubuni kitu ukasema okay, kwa sasa acha nifikirie nitengeneze kitu fulani, alafu ukaamua kukifanyia kazi?
Mimi huwa nikikaa hivi nafikiria, je, kitu gani nikitengeneza kinaweza kikawa, na najaribu, nikijaribu ndo naweza kufanya kitu kama hicho.
Okay. Mbali na hivi vitu ambavyo mimi naviona katika macho yangu hapa, na kila kimoja kina kazi yake, lakini pia kuna hizi herini. Kikawaida wadada wa mjini tumeweza kuona herini kama herini zinauzwa kwenye hii plastiki ambayo tunaiona hapa, lakini uwezaji wa kuweza kuifuma kwa hivi vitambaa, mimi nataka kujua uliwezaje wezaje ama ulianzaanzaje mpaka leo hii imekuwa ni herini iliyokamilika, mwanamke anaweza kaivaa na akapendeza.
Hiyo ni huwaga natumia uzi na counter book ambao naizungusha zungushia, natengeneza kama maua ambayo zipo katika umbo la duara. Yes.
Kaunta buku unaitumia kivipi yani? Tunayo hamu na shauku ya kutaka kujua kinaga ubaga jinsi ambavyo unakuwa unafanya fanya.
Huwaga nazungusha uzi katika hiyo counter book, alafu baada ya kunyoosha na kufunga funga katika mafundo. Baada ya kufunga funga katika mafundo natengeneza, nakatakata, kisha nikisha katakata katika mafundo huwa natengeneza kitu kama hiki. Huwa kinakaa kama hiki. Ila baada ya hapo huwa nakizungusha na kinajitengeneza kitu kama duara. Yes. Kwa hiyo unaweza ukakata kwa kutokana na la size gani unayoitaka wewe, dogo, kubwa, wewe whatever.
Naima, bidhaa zako nyingi ambazo unazitengeneza za urembo, asilimia kubwa zinahusu kwenye takataka. Awali ulituambia hivyo, hizi ni plastiki ambazo zinakuwa tu zinatupwa ovyo. Wazo hilo lilipata mara tu baada ya wewe kuweza kukosa material ya kisasa ama ilikuwa kuwaje?
Nilifikiria hivi ili kupunguza kwanza taka, kwa sababu mimi sana sana katika project yetu tunahusiana kabisa na mambo ya mazingira. Kwa hiyo huwa nachanganua kitu gani hapa ambacho yani huwa ni kikwazo katika jamii. Kwa hiyo nikaona plastic bottles hizo huwa ni kikwazo. Kwa hiyo nikaamua jinsi gani naweza nikafanya ili kupunguza takataka kwa asilimia fulani. Siwezi kusema labda ziishe kabisa, hapana. Kwa kipande fulani au kwa upande fulani inaweza ikapungua. Sababu hata hivyo huwa napita mashuleni kufundisha watu jinsi ya kufanya recycling.
Na wakati unapita mashuleni huko unazungumza na watu tofauti tofauti, hajawahi kutokea mdau wowote yule wa mazingira kukuunga mkono katika shughuli zako hizi?
Katika pitapita zangu hapana, ila tu walimu huwa wanapenda hivyo kwa sababu hata mashuleni pia watoto huwa wanatupa tupa takataka ovyo, kwa mfano hizi ya majuisi, soda, nini. Kwa hiyo huwa wanafurahia.
Unajisikiaje unaposimama mbele ya kundi la wanafunzi ukawa unatoa elimu hii?
Najisikia vizuri sana kwa sababu inaleta impact sana katika jamii na katika mazingira yetu kwa ujumla wote, mashuleni na sehemu yoyote.
Okay. Bidhaa zako nyingi umezozitengeneza zinaishia hapa nyumbani ama kuna soko maalum ambalo unakuwa unalipeleka kuuzia bidhaa zako?
Hapana, sijapata soko ambalo naweza nikapeleka bidhaa zangu, ila nimeanza hivi ili nijue nitafikia kipande gani, na kila siku huwa nakaa na nafikiria kitu gani naweza nikakibuni namna gani, au huwa kila siku naangalia, je, kila siku huwa nikikaa najua kwamba kuna sehemu fulani, kuna kitu fulani nikitengeneza nikakosea sehemu fulani, kwa hiyo huwa najaribu kuangalia je, sehemu gani nimekosea hivyo.
Umeshatengeneza vitu vingi ambavyo tunaviona hapa hivi, vinakwenda wapi?
Hivi huwaga tu nimeweka nyumbani, lakini jana hapa nilikuwa nimejaribu kutengeneza hereni, hivyo sasa nilikuwa na mpango wa kupitisha majumbani majumbani kama naweza nikapata kama pesa ile ya kujiandaa na masomo ya form 5 na form 6.
Na hereni kama hii ambayo ipo katika mkono wangu, hii inagharimu kiasi gani?
Kugharimu yani moja kwa moja
Bei yake ya kwenye mauzo
kwenye mauzo, hii kama hiyo nilikuwa nataka niuze 500.
inarudi kweli? Faida unapata Naima?
Inarudi hivyo hivyo, sababu mwanzo mgumu, lazima tuanze mdogo mdogo alafu tutakapofikia.
Wadada wengi wa sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanapenda zaidi kuiga ama kufata vitu ambavyo vinatoka nje ya nchi. Nadhani unapoenda kumpelekea binti au mama kitu kama hiki, ni kitu gani ambacho kitamshawishi yeye aseme acha ninunue herini za Naima ambazo amezitengeneza kwa vitambaa?
Kwanza nitatumia rangi tofauti tofauti sababu wengi siku hizi wanapenda yani ile kitu kumechisha. Kwa mfano nguo namechisha na kitu fulani nini na nini. Kwa hiyo huwa natengeneza rangi tofauti tofauti. Najua pale kwa mfano akitaka akiwa na rangi nyeupe katika gauni lake atatumia ile nyeupe nini hivyo.
Bado mimi niko kwenye bei Naima, kweli 500? Herini kabisa 500 kweli?
Ndio nitaanza mwanzo mwanzo sababu hapa tupo katika tu jamii ya kawaida. Ukisema hapo uanze 1000 si shilingi ngapi itakuwa upate.
Au ndo umenipa tu ile bei ya haraka haraka ile mbali iliende?
Hapana, ndio hiyo hiyo.
Mtazamaji, Naima mimi naweza kumuita ni mbunifu. Ameweza kuitumia akili yake, lakini kutokana na mali ghafi za chupa ambazo tumekuwa tukizitupa tu mtaani ovyo ovyo mara tu baada ya kutumia, yakaona ipo haja ya kuweza kuandaa kitu ambacho kinaweza kikamtoa kimaisha, lakini pia kikawa ni funzo kwa wengine. Kila kitu ambacho kinafanywa katika maisha ni lazima unakuwa na malengo. Si vibaya Naima akaweza kutuambia malengo ambayo amejiwekea kupitia kazi yake hii ambayo anaifanya anapokuwa nyumbani.
Lengo la kwanza kabisa katika kufanya mambo haya ni kwanza kabisa ni kwanza kujipatia pesa, labda kama nikipata soko naweza kujipatia pesa ambayo inaweza kunisaidia katika masomo yangu. Pia inasaidia katika jamii ya kawaida kuepukana na matakataka ambayo yanaweza kuleta matatizo mbalimbali katika maisha yetu. Ndio malengo yangu hayo.
Okay. Kila kitu ambacho kinatuzunguka katika jamii kina hasara na faida zake. Sasa nataka uambie wale ambao wanakutazama, ambao wao unaweza kumkuta mtu amekunywa maji lakini mwisho wa siku ametupa tu chupa, kumbe chupa hii ina uwezo wa kutengeneza kitu kizuri na kenye faida kama hiki kwenye jamii.
Nilikuwa na shauri au nawaambia kwamba kutupaji wa chupa ovyo sio mzuri, kwa sababu wengine huwa kuna sehemu special za kuweka hizi chupa ambazo unaweza mtu, kuna watu ambao huwa wanazikusanya hizi chupa na kufanya hizi activities. Sasa kwa mfano mimi kama mimi huwaga tu naokota tu za nje. Naona tu nje nje, kwa hiyo nachukua napita na mfuko wangu naokota okota. Kwa hiyo nashauri tu wawe na sehemu nzuri labda ya kuhifadhi hizo takataka, kwa sababu sana sana huwa wanatupa tupa ovyo.
Niambie, kuna mtu ambaye anakuinspire wewe katika harakati zake za maisha na unasema okay, na mimi acha nijaribu kufanya hiki nikiamini ipo siku nitakuwa kama yeye. Ni nani?
Kwa upande wangu mimi ambaye yani anani-inspire au amejaribu nimejaribu kumweka kichwani na kumkubali ni Dada Jokate mkuu wa wilaya ya Kisarawe,
Kwa nini Jokate?
kwa sababu naye alitumia ubunifu wake mbalimbali kuunda vitu mbalimbali, kwa mfano ndala, kuna mabegi, kuna fashion mbalimbali hivyo, na mimi nijaribu kutumia vitu idea nyingine ambazo naweza nikatengeneza kitu au nikabuni kitu chengine tofauti na kile. Na natamani nipate, yani nitengeneze bidhaa nzuri ambayo inaweza ikamfikia na ikawa kama zawadi kwake, kwa sababu ni moja wapo ambaye namkubali, ambaye ameniinspire nifanye na nibuni kitu ambacho kitakuwa tofauti kidogo.
Naima, nikikupa nafasi ya kutuambia ama kuwaelezea wale ambao wanakutazama muda huu kitu ambacho hawakifahamu kutoka kwako.
Ikiwa ndo tunaelekea ukingoni wa mbeleko yetu ya siku ya leo, Naima binti mdogo kabisa mwenye akili na upeo wa kuweza kuona mbali mpaka kuweza kuwa na uthubutu wa kufanya hiki ambacho tunakiona mbele ya macho yetu. Itumie hii nafasi kuweza kuwapa neno wale wasichana wadogo wenye umri kama wako, lakini hata wale wakubwa ambao wanakuangalia muda huu.
Mimi nilikuwa naomba kwanza nitoe ushauri kwa wale wasichana ambao wapo tu majumbani hawafanyi lolote. Kwanza wawe wabunifu na wawe na akili yenye kujiongeza, kwa sababu watu wengi sasa hivi wakishamaliza shule huwa wanabaki tu majumbani, wanakuwa kama ni mizigo, kwa sababu ukikaa tu nyumbani bila kufanya kujishughulisha kitu chochote, hata mzazi naye sometimes anakuwa kama anakuchoka, kwa sababu unakuwa hauleti impact, japo ndo mtoto, lakini kwa upande fulani inabidi ujiongeze ili hata mzazi naye avutiwe kwamba mwanangu anafanya kitu fulani na anasaidia jamii au anasaidia familia au kitu fulani, kuna kitu fulani ambacho kina inspire wengine. Pia nilikuwa na shauri watu ambao hawana ajira au hawajaajiriwa. Nilikuwa na shauri pia wawe wabunifu wa vitu mbalimbali, kwa sababu hizi plastiki huwa zinapatikana sana, wanaweza wakaweka kivikundi. Kwa mfano vijana mbalimbali huwa siku hizi wapo mitaani wanajihusisha na mambo mbalimbali ambayo ni machafu, kwa mfano kuvuta bangi na mambo mengine. Hivyo basi nilikuwa naomba wao waendelee kuwa wabunifu, au wanaweza wakatumia ubunifu kama wangu, wanaweza nikasaidia jinsi gani ambao wanaweza wakatumia akili yao, au kama ni ushauri nikawashauri kwamba jinsi gani wanaweza wakatumia vitu mbalimbali ambavyo vipo tu katika mazingira yetu ya kawaida kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawapatia pesa kuliko kuendelea na michezo michafu na mambo mengine hayahitajiki. Katika upande huu nilikuwa nataka sana kusaidia serikali katika upunguzaji wa matakataka, hususan matakataka ya plastiki hizi. Kusaidia serikali katika hizi takataka, pia matakataka mengine ambayo naweza nikaendelea kubuni vitu mbalimbali ili kupunguza matakataka katika jamii, na kwa serikali kwa ujumla itakuwa imenufaika pia.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Changamoto. Alafu nilikuwa nimeshasahau kama kuna changamoto. Okay. Licha ya mafanikio ambayo unayapata katika kazi zako, kuna magumu yapi ambayo unakutana nayo Naima?
Kwanza vitu ambavyo navitumia kwanza huwa ni pesa, vinahitaji pesa, na huwa saa nyingine kila siku ninavyoamka na ninavyolala huwa nawaza nibuni kitu chengine. Kwa hiyo ukisema mpaka usubiri ile hela uibane, nao inakuwa mtihani. Kwa hiyo kila siku unafikiria vingi, unafikiria vingi mpaka unachoka, unasema sasa da, mpaka nipate pesa hapa ndio kitu changu kiwe kiende sawa. Kwa mfano kama hivi naona hapa kwa sasa hivi naona yani havijatengenezeka vizuri. Kwa hiyo nahitaji nibane pesa, ninunue kama hivi materials kama hizi ujuzi, nitengeneze kitu ambacho kinaweza kikaa vizuri zaidi ya hiki.
Inawezekana yule anayekutazama muda huu hapa akawa yuko tayari kuja kukushika mkono uweze kutengeneza vitu bora na vizuri zaidi, unamwambiaje?
Nitashukuru sana kwa sababu atakuwa amenisogeza katika upande fulani au katika pointi fulani. Nitashukuru sana.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Mtazamaji, huyo ni Naima binti Ahmed ambaye tunaye kwenye mbeleko yetu ya siku ya leo. Kiutofauti kabisa, mtoto huyu ama binti huyu akiwa na ubunifu wa hali ya juu. Tumeweza kuyafahamu mengi kutoka kwake, ndoto zake, plani zake ama mipango yake katika biashara yake hii, lakini pia hata kwa upande wa masomo kiujumla. La si vibaya tukapata nafasi ya kuweza kuyapata machache kutoka kwa mama mzazi wa Naima kwa siku ya leo.
Nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Bahia Yusufu Urungu, ni mzazi wa huyu binti ambaye anaitwa Naima Ahmadi. Nilikuwa wakati wanaposoma Jangwani, akaniambia mama, kuna vikundi mbalimbali ambavyo nimejiunga. Na mimi sikuweza kumkatalia kwa sababu nilijua hiyo itakuwa ni fani mojawapo katika kichwa chake ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Kwa hiyo nilimkuta anaendelea, anakuja hapa na jezi za t-shirt za aina mbalimbali, ananiambia leo tunaenda kumpokea rais fulani au huyu au huyu, na mimi sikuweza kumkatalia kwa sababu niliona ni mojawapo ya kipaji ambacho Mwenyezi Mungu labda anataka kumwekea, amempatia. Kwa hiyo siwezi nikamrudisha nyuma katika maendeleo ya kujenga taifa. Kwa hiyo baada ya hapo nikamwona tena anakuja anatengeneza, anaanzisha vitu mbalimbali. Mara ametengeneza hiki, mara ni kama hivyo mnavyoviona hapo mezani.
Na mimi sikuweza kumkataza au kumrudisha nyuma, niliona ni mojawapo ya ubunifu fulani ambao upo ndani ya kichwa chake. Kwa hiyo niliweza kumsaidia, nilikuwa nimempa mradi wa maji ambayo nauza hapa ndani, watu wakikinga maji, hata kama mimi sipo au dada zake hawapo, wapo dada zake, wanaweza wakawa wamempatia zile hela naye akazichukua. Baadaye anavyobana anajua mwenyewe, ili mradi zile pesa siku za kuchukua yule mwenye maji yake anachukua na yeye nadhani amesha. La kama atakuta hana kitu, basi akipiga mahesabu yake anaweza akaomba nami nikampa ili aongezee au dada yake au dada zake.
Naima amemaliza shule tayari na yupo nyumbani akisubiria hatua nyingine kuweza kujiendeleza zaidi. Unasimama vipi kama mama katika kumuunga mkono kuhakikisha kwamba anazitimiza ndoto zake?
Namsaidia kwa yeye mwenyewe kwanza, napenda awe mwangalifu kwa sababu vitu hivi anavyovipeleka sawa sawa, lakini asije akababaishwa au akapata ubunifu mwingine mpya, kwa sababu hii kazi ni ngumu sana. Lakini tu naomba kama jamii au kuna mtu ambaye anaweza akamsaidia mwanangu katika kumshika mkono, kumpeleka zaidi kwenye ujuzi zaidi, au kama ni shule au vipi, angeweza kunisaidia ningeshukuru sana, kwa sababu hii ni mojawapo, yeye ni wa ubunifu wake ambao Mwenyezi Mungu amempa au kipaji fulani anampa. Kwa hiyo ningeshukuru sana kama ningepata mtu akanisaidia au serikali ikamsaidia mwanangu, ima kwa kumsomesha huko mbele au kumsaidia katika huu ubunifu, akawa anamsaidia kumshika mkono na
Kazi ambayo anaifanya Naima inahitaji utulivu wa akili ili aweze kubuni vitu mbalimbali. Anapata wapi muda wa kupumzika na kuweza kubuni vitu tofauti tofauti?
Nadhani Naima anapokwenda huko kwenye, sijui niseme semina zake au masomo yake hayo kwa huyo mama aliyemtaja, nadhani huwa akirudi anaweza akakaa anapata muda, kwa sababu mimi nipo au dada yake yupo, anakwenda anamkuta anaokota machupa, anarudi. Kwa vile kunakuwa hakuna kazi ngumu, basi anaingia ndani, anaendelea na kufanya shughuli zake kama hivyo anavyofanya. Kwa hiyo muda upo na wa kulala muda anaupata, haina tatizo.
Sawa. Mwisho kabisa, ikiwa ndo tupo ukingoni kabisa kuweza kuimaliza mbeleko yetu ya siku ya leo, unajisikiaje kama mama kuweza kuona binti yako ni mtu ambaye ni mbunifu na ameshabuni vitu tofauti tofauti, lakini sio mbaya pia ukaweza kutoa neno kama mzazi kwa mabinti wengine?
Nashukuru sana kwa hilo, na nimpe usia mmoja kusema kuwa napenda aendelee na huo ubunifu, isipokuwa tu aangalie, awe makini, kwa sababu bado kisomo mbele inahitajika aendelee na masomo. Na watakia hao wasichana wenzie, na waomba wasikae, kwa sababu Naima hapa kama hivi anavyofanya, hakuna vitu ambavyo ni vikubwa zaidi, na wao waingie katika ubunifu huu ili waweze kulisaidia taifa na jamii kwa ujumla.
Mbeleko ndani ya kwetu.